Unajua kwamba utamlipa faini mtu mwenye ulemavu ukimuita jina lisilofaa?
Wewe kiguru, wewe kiwete, hapo tayari umekuwa umefanya kosa, na ukitiwa hatiani basi utapata hizo adhabu ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria watu wenye ulemavu. Lakini vile vile sisi tunapendelea mtu mwite kwa jina lake aliyoitwa na wazazi wake.
Katibu Mtendaji Baraza la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Hus Khamis Debe, ameyazungumza hayo wakati wa uzinduzi wa programu ya kuelekea maadhimisho ya Siku ya Watu wenye Ulemavu Duniani Disemba 3, yaliyoandaliwa na Taasisi ya Kuwezesha Shughuli za Kijamii Zanzibar ZIO, na kubainisha kwa mujibu wa kifungu cha 38 cha sheria ya watu wenye ulemavu ni kosa kuwaita majina yanayovunja utu wao.
Kimataifa watu wenye ulemavu wanaitwa, wanaojulikana, kuna ulemavu wa viungo. Sasa ulemavu wa viungo uko kila namna, kuna asiyokuwa na mkono, asiyokuwa na mguu, asioweza kutembea, yani asioweza leta, lakini wote hao sisi tunaita ulemavu wa viungo. Hatumwiti dosti wala kiguru.
Kupitia siku hii tunaweza kujenga jamii yenye mjumuishaji zaidi inayoheshimu haki za watu wote bila ubaguzi.
Tanguliza utu na hadhi yake ili kulinda heshima yake. Salima Amor, FP Media, kazini kuna kazi.